Sana kwa washikaji zangu wote ambao wanifuatilia Chimbo la Hip Hop. Mimi naitwa Lwatan JR Junior, gwiji la muziki Bongo Flava. Niko na kakaangu Masele Chapombe way back.
Yeah man.
Tangu niko Tanga ubwana nafanya naye interview. Niko breezy hapo tunapiga ma interview na nini na vitu vingine kama hivyo.
Mm.
Mzee, napenda namna ambavyo unayazungumzia mambo yako kwenye interviews, uko tofauti na watu wengi sana.
Yeah.
Ila nataka uniambie kitu kimoja. Ni nini kilipelekea wewe na Zembwela mkagombana? Kwa sababu ni kweli ugomvi wako na Zembwela ndio ulikuwa chanzo cha wewe kuondoka Mizengwe?
Ah, hiyo nayo ni sababu, kwa sababu hauwezi ukawa unafanya kazi na wenzako afu kukawa kuna amani, kuna upendo, mkawa mnachekeana tu usoni. Ilikuwa hivyo kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi, lakini kazi yetu ilikuwa tunafanya ili mradi. Unajua kunaweza kuwa mnafanya kazi mkawa mnafurahi kwa kila kitu, mkashirikiana, maisha ndio yanakuwa yanaenda hivyo. Kwa hiyo ilitokea hivyo, na mimi nikaona tu bora niondoke, kwa sababu hauwezi ukafanya kazi, inaweza kaja ikatokea lingine. Na sehemu yote maisha yanaendelea. Nikaona basi nikaona nichomoke pale kama maisha mengine yanaendelea. Lakini na nilishukuru baada ya kuondoka kuna mambo mengine yaliendelea. Na ndio kikanifanya kwamba niweze kutanuka wigo zaidi. Kwa sababu muda ambao ningeendelea kukaa pale, nahisi hivyo vitu vingine ningevikosa. Mungu naye alikuwa na maana yake.
Hivi ni nini hasa kilitokea mpaka wewe na Zembwela pakatokea ugomvi? Yaani kitu gani kilitokea pale?
Sio ugomvi yani kusema labda kushikana nini. Sema tu kilichokuwa kinatokea pale. Naamini unaweza kukaa na mtu kajua sasa yeye yaani hakuelewi. Na nahisi labda chanzo ilikuwa ni kwenye interview baada ya mimi kukataa kufanya kazi kabla sijapita kwenye interview. Kwa sababu tulikuwa tukuja kwenye interview naye akataka tukashoot. Sasa anayetushoot huyo ndo alio ni ndo jaji kwenye interview. Sasa atanishangaa nimekuja kwenye interview vipi tena huko? Kwa ile mimi nilifanya kiaki, kusema kweli nilifanya kiaki kwa sababu tayari nilikuwa sijaajiriwa. Kwa hiyo inabidi nifanye kile kitu kilinileta. Kuanzia paka hapo ndo akawa kwamba sikuelewa kwa nini sasa yeye alipanic kwa kilichotokea tu hicho ya.
Kweli? Na mwanao Mkwere umemzungumzia vizuri sana, ni mtu ambaye wewe ndio ulimshika mkono ukampeleka Mizengwe.
Tuliondoka wote.
Yaani kwa maelezo yako ni kama wewe ndio ulikuwa brother yake ambaye ulimuelekeza bana, twenzetu hivi tukafanye mishikato, sio?
Ndio. Ndio.
Sasa yeye ilikuwaje mkagombana baada ya kufika pale Mizengwe? Yeye sasa kama Mkwere
Mimi nilimwacha pale.
ulimwacha, na ikawaje pakatokea shida?
Mimi niliondoka nikamwacha. Kwa sababu baada ya kuondoka mimi tena hata Mizengo yenyewe haikudumu sana. Nakumbuka ikabidi ibadilike jina kwa sababu nilivyoondoka mimi sijakaa vizuri. Bi Kiroboto naye akapata tatizo pale. Bi Kiroboto aliumwa miguu. Kila kienda hospitali ijulikane anaumwa nini. Alipata tabu sana. Sasa sijui kitu gani kilikuwa pale ile sema. Akabidi naye aondoke, akahangaika kutibiwa kwa mpaka akaja akapona. Sasa hivi kaokoka.
Bi Kiroboto sasa hivi kataki kabisa mambo yako.
Hataki kabisa. Akabaki Mkwele pale. Mkwele tena wengine kuondoka ndio akabaki Mkwele, akabidi aite ikabadilika ikawa sio Mizengo, ikawa inaitwa nini hapa? Kuna jina lilikuwa linaitwa. Hapo alikuwa Mkwele, yuko Safina, yuko marehemu nani yule mzee nani? Matata na Sumaku. Kwa nilipoondoka mimi basi hata Mizengo nilipoondoka mimi haikukaa vizuri kama vile mara ya kwanza. Kwa sababu kuna watu vitu walikuwa wanavitaka wakawa wanavikosa. Ikawa sasa inaenda ili mradi tu goma liende. Lakini kikubwa zaidi nahisi na kichokuwa kinanifanya mimi watu wanichukie mimi nilikuwa niko serious sana. Unakuta watu tumefika location wametengeneza comedy zao, lakini kila ukiangalia unaona hata producer akizisikiliza pale director anaambia bwana hizi kama hazichekeshi. Lakini mimi nilikuwa nina uwezo kutengeneza kitu kwa haraka kikawa kiko kizuri. Kwa sababu nilikuwa nawasoma wenzangu. Huyu anachezaje, anachezaje, na nitengeneza kitu najua kabisa. Na isitoshe pia kilichokuwa naona pale hawakupenda ni staili yangu mimi. Staili yangu mimi ambayo nilikuwa naicheza. Kwa sababu ishatokea kuna siku tunatembea tuko wengi tu. Lakini watu bwana mimi nakukubali wewe kuliko hata wengine. Sasa unajua kuna mtu hapendi.
Walisema watu walikuwa wanasema hivyo mbele za watu, ni kwamba namkubali huyu kuliko watu wote.
Niko na wenzangu, mimi ndo nakubali katika Mizengo, mimi nakubali wewe tu. Wengine yani mimi yani unafahamu. Kuna mtu anaona kwa nini yeye? Kumbe ni mashabiki tu.
Kwa hiyo unataka kusema wivu ndo sababu ya watu kukuchukia.
Hiyo inatokea sana kwenye kazi zetu. Ujue wasanii bwana, unapoona mwenzako watu wanamshabiki sana, jaribu kujiongeza. Kwa nini? Kwanza, wasanii kinachowaponza wengine hawana nidhamu. Wanashindwa kuheshimu wateja wao ambao ndo watazamaji. Kulinga wakati unajua kusema unaipata kwa ajili ya watu. Jaribu kuwaheshimu, ishi nao vizuri. Mimi naweza kutembea kokote kule, mimi naweza kupata hata dada. Lakini kuna wasanii wengine wanaogopa. Kumbe naweza kupanda dada, mimi napata vitu vingi mule ndani.
Haulindi brand hiyo.
So mimi sio ukiona mtu analindwa lindwa sana, huyo muoga tu ana matatizo yake.
Wewe unalindi brand.
Unajua Ulaya ukiona mtu anatembea na mabango unajua wale ni itikadi zao. Kule wenzetu wana beef zipo. Mtu akupenda kupiga hata bomba wenyewe, hizo ndio ziko hivyo. Lakini kuna wasanii mbele hawapendi kulindwa, unajua. Kuna mtu anataka kutembea mwenyewe, ni kuna vitu unavikosa, au enjoy. Lakini ukiishi na watu vizuri, hao wananchi ndio wanakuwa walinzi wako. Umeelewa vizuri? Lakini bodyguard anahitajika endapo pale unaenda kwenye show ili kupunguza msongamano, kwa sababu utaweza kuongea nao watu wote. Watakuvamia, itakuwa shida, kwa sababu kuna wengine ni wazuri, wengine wabaya. Lakini katika maisha ya kawaida sidhani bodyguard wa nini.
Kwa hiyo
Eti nyumbani kwako unatoka na bodyguard. Hata inamaanisha nini?
Kwa hiyo issue kubwa pale ilikuwa ni wivu.
Hiyo ni kubwa.
Sawa. Nipe ile moment ambayo marehemu babako anafariki, kwa sababu inasemekana alifariki kwenye mikono yako.
Yeah.
Nipe hiyo moment ilikuwaje? Yani unakumbuka nini katika hiyo moment brother?
Ili kusema kweli nakumbuka kwa sababu kumbukumbu ambayo naikumbuka pale kwa sababu babangu mimi anaondoka, yani anafariki, mimi ndo naenda kuwa maarufu. Yaani hajaona. Alafu alikuwa niko karibu naye sana. Na kichwa nifanya nigundue ile pale ni mama yangu. Mama yangu mimi ni daktari. Alikuwa Mikocheni Hospital hapo. Alikuwa daktari bingwa upasuaji. Na chanzo cha kumuondoa babangu mimi ni yani aliletewa taarifa mdogo wake kafariki. Kwa hiyo ule mshtuko ukasababisha mpasuko wa mshipa ndani ya ubongo.
Babako.
Ukamletea stroke. Alipopewa ile taarifa kwamba unaambia, ndio maana unaambiwa usipende kuwa sana na msongo sana wa mawazo na utakiwi wewe, kwa sababu kuna mshipa huo kuna nini. Basi ulipopasuka ule pale kwamba tayari kuna tulishachelewa kwa sababu sisi tulikuwa tuelewi tatizo ni nini. Kwa bibi mkubwa wangu akaniambia, da, hapa umeshachelewa, kuna dawa fulani ilibidi apate, lakini hapa tayari baba hauna. Kwa hiyo jaribu kuwa karibu na baba yako. Mimi mamangu aliniambia mapema ni kwamba yani no out. Lakini hapo baba ndo lazima atembee. Kwa hiyo kuna siku niko naye nilikuwa namnyosha uji mpaka sasa akafikia mpaka akawa tu analala tu kitandani, namnyosha uji nini, namsomea kitabu, napiga piga naye story aongei. Lakini siku ambayo yule mzee anaondoka, mimi nilishtuka, hakika kakangu hakujua. Yeye akatoka zake, mimi naenda zangu hivi, mimi ndio niko naye. Nilimwona mzee amebadilika rangi. Anakaa kama blue hivi, afa anatoka jasho. Mtu ambaye anauma, yaani unafahamu kuna jasho ambalo aswete kile anatoka jasho. Ikabidi nimpigie simu maza. Wakati ule simu ilikuwa adimu, ilikuwa ni Mobitel, unafahamu Mobitel?
Na zenyewe imetumia hizo.
Motorola. Mimi nikatoka pale chapo. Nikabidi niende kwa jirani pale amcheki bi mkubwa. Bi mkubwa akaambia nakuja chapo kile babako jue anaondoka huyo. Kwa hiyo maza kabla hajafika ndio mzee akanipatia nikiwa nimemshika pale. Kwa kuongea chochote, lakini aliniangalia sana tu, alikuwa analia tu basi.
Alikuwa okay.
Kwa alikuwa anajua nasema. Kwa ndio ikawa hivyo.
Da.
Nakumbuka wakati huo nilikuwa na nywele mpaka mgongoni, sikutaka taka kunyoga, nikabidi kwa sababu mimi dingi yangu alikuwa anapenda sana mimi nisuke. Mimi kabila yetu si Wanyamwezi, unajua Wanyamwezi sisi tunasuka. Tunatoboa sikio. Siku ikabidi ninyoe kwa sababu ukiangalia miaka ile kusuka watu walikuwa wanaona ah, kwa fahamu ilikuwa ni adimu.
Hiyo kwamba inakuwaje mzee kafariki afu dogo anakuja msibani kasuka, huyu naye vipi huyu?
Kwa hiyo inaonekana kwamba kafurahi au ikabidi ninyoe zile kwamba ndio hivyo ilivyotokea.
Da, bana Masele. Thank you my brother for your time.
Au sio? Pamoja sana.
Heshima Bongo Flava. Leo tulikuwa na
Yeah.